Niwezeshe Mwokozi, nakujia. Hebu inua mikono yako juu mbinguni, mwambie nimekujia Yesu. Ila nimekujia Yesu. Niwezeshe Mwokozi. Mwambie nimekujia, nimekujia. Yes, yes. Jia, iba nakujia, nakujia, iba nakujia, nakujia. Paza sauti yako mwambie nakujia Baba. Nakujia. Paza sauti yako tena mwambie nakujia wewe. Yes, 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 yes. Mwambie tena nakujia, nakujia. Nakujia. Imba toka ndani ya moyo, mwambie nimekujia wewe. Nakujia. Rudia tena, mwambie nimekujia, nimekujia. Mwenyewe nimenyosha mikono yangu kusalenda mbele za kwako. Nimekujia wewe, nimekujia. Imba tena nimekujia Bwana. Yesu, nimekujia. Tuko mbele zako, hapana mwingine awezaye isipokuwa wewe. Tumekujia hivi tulivyo Bwana, tukihitaji utupokee, utusaidie, utuwezeshe asubuhi ya leo. Kila mmoja mmoja, e Bwana, aliyeingia hemani mwako asubuhi ya leo apokee nguvu za kwako, apokee nguvu za kwako, apokee nguvu za kwako, apokee nguvu za kwako. Na kila adui ambaye ameshikilia nguvu za huyo binti, nguvu za huyo kijana, adui uliyekaa ndani ya binti, ndani ya kijana, umeshikilia elimu yake, umeshikilia masomo yake, umeshikilia afya yake, umeshikilia kila kitu chake, toka, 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 achia, toka, achia, moto, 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 achia dada huyo, achia binti huyo, achia nafsi yake kwenye hilo shimo, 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 toka, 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 toka kwenye hilo giza, kwenye hilo giza. Hizo nguvu za Mungu zinapita na moto, zinapita na moto, zinapita na moto. Uliye kwenye hilo shimo, kijana, hiyo nafsi ambayo imeshikiliwa kwenye hiyo shimo, huo moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, unashuka, unashuka. Huo upanga wa moto, malaika wa vita wanashuka, wanapita na uweza. Yes, hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Enyi maadui kwenye anga, kwenye anga, mliokaa kwenye ile anga, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha hizo madhabahu zenu. Naachilia mishale ya moto, ninaachilia mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, toka, toka, achia binti huyo, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia sikio hilo, sikio la kwake la ndani, sikio la ndani. Adui uliyekaa umeshikilia sikio la ndani, lisisikie sauti ya Bwana. Achia, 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 moto, moto, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu za Mungu zinapita. Enyi maadui kwenye hilo anga, kwenye hiyo madhabahu zenu, naamuru radi za moto, radi za moto, radi za moto, radi za moto kwenye hiyo madhabahu, madhabahu zote za giza zinazoshikilia binti huyo, zinazoshikilia kijana huyo, zimeshikilia binti huyo, zimeshikilia kijana huyo, zimeshikilia maisha yake, masomo yake, ufahamu wake, sikio lake la ndani, mishale ya moto na ngurumo za radi. Oh, moto wa radi, moto wa radi, umeme wa radi unapita kwenye hizo madhabahu, unapita kwenye hizo madhabahu, zinazisambaratisha hizo, zinasambaratika, zinasambaratika, zinasambaratika. Hiyo mishale ya moto juu ya hao watumishi wote wa miongo, wakuu wote wa hiyo madhabahu, ninawasambaratisha, ninawapasua pasua, ninawaangamiza kwa damu ya Yesu. Oh, pita na uweza, pita na nguvu, pita na uweza, pita na nguvu, pita na uweza. Aliyeshikia masikio ya ndani, masikio ya ndani, masikio ya ndani, achia, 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 achia.
Achia, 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 achia. Uliyekaa kwenye masikio ya ndani, umeshikilia masikio ya ndani, umeshikilia masikio ya ndani. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Rapapapapapo rabobobo sekatete ribobobo sanda ripopopopo ripopo shanda ribobo sekatete rabobo sika rabo shanda karasiki ribo shanda rabo sika ribo saka karabo sanda, katika jina la Yesu Kristo ninapasua vifungo vyote. Enyi vifungo uliyekaa, hivyo vifungo vilivyokaa, ulivyofungwa kwenye tumbo lako, hivyo vifungo kwenye tumbo lako, hayo maagano yaliyokaa kwenye tumbo lako ninayasambaratisha na ntuma damu ya Yesu kwenye tumbo la binti yule. Ewe pepo uliyekaa kwenye ile tumbo, umetengeneza ile connection na hivyo vifungo vyote ninavipasua, ninavipasua, ninavipasua hivyo vifungo, hizo connection zote ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninakatakata, ninakatakata hivyo vifungo vyote, hizo nira zote, hizo kamba zote, ninakatakata, ninakatakata, ninakatakata. Oh, ninaenda kupasawazisha kila mahali adui alipaparuza, kila mahali adui alipaparuza, ninapasawazisha, ninapasawazisha hilo giza lililoweka ndani ya kwako. Ninaamuru nuru ipite, nuru ipite, nuru ipite kwenye hilo giza ambalo adui alikuweka. Hiyo nuru ya Bwana inapita. Hao malaika wanaashiria hiyo nuru, wanaashiria hiyo nuru, na kila vifungo vilikaa juu ya kwako vinaachia, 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 vinaachia. Hilo giza linaondoka. Kamwe giza lilipokaa, nuru iliposhuka, hilo giza halikuiweza hiyo nuru. Oh, tunapokea ushindi, tunapokea ushindi, ushindi, hiyo nuru ya Bwana. Maana Bwana ulitufanya kuwa vichwa na si mikia, ulizinyang'anya funguo zote za yule adui kwenye lango la kuzimu, na kuzimu tukaiteka katika jina la Yesu Kristo. Adui, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia binti huyo, achia kaka huyo, achia kijana huyo, achia masomo yake, achia nafsi yake, achia familia yake, achia wazazi wake, achia na ukoo wao. Kila madhabahu ninazibomoa na kuzisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, sawa sawa na neno lako Ayubu 5:12 ya kwamba wewe Bwana huyatengua mashauri ya wadanganyifu na mikono yao maadui haitatimiza makusudi yao. Nami ninatuma hilo neno juu ya binti huyo, juu ya kijana huyo, ya kwamba kila mipango ya maadui juu yake isifanikiwe kwa damu ya Yesu, isifanikiwe kwa damu ya Yesu, isifanikiwe kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi, pokea uweza, pokea ushindi, pokea uweza, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Karobo shandarubo seketo rabo seketo ribo sheka rapa sikaribo shanda karomeno sikaribo shanda.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Jesus, Jesus, hebu inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimesalenda kwako ya kwamba ni wewe tu, wala hapana mwingine. Nimekuja hivi nilivyo. E Yesu, unipokee, unipokee. Na kila adui alikaa ndani yangu, alishikilia fahamu zangu, alishikilia elimu yangu, kuanzia saa hii na mwamuru, toka, toka, toka! Achia nafsi yangu, achia masomo yangu, achia fahamu zangu, achia maisha yangu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ninaomba sasa wakati huu napoenda kusikia neno lako, unisaidie. Fungua masikio yangu ya ndani, fungua masikio yangu ya ndani, nikapate kusikia neno lako, nikapate kunijenga, hatimaye kufanikiwa katika maisha yangu na katika umri nilio nao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Chapie Yesu makofi mengi sana, vigelegele. Chapie makofi mengi, rudi kakae.
Chapa Yesu makofi mengi, bado hayatoshi. Chapa makofi kama uko na Yesu ndani yako. Chapa makofi, nisikie makofi na vigelegele. Sijasikia vigelegele. Wapi vigelegele? Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuko mbele za Mungu kwa dakika hizi chache ambazo ametupa, tunahitaji tukasikie neno lake. Sasa wakati ambapo nafundisha, naomba utulivu. Sihitaji kuona mtu anatembea tembea. Sihitaji kuona mtu anatembea tembea. Naomba wote tutulie. Naomba wote tutulie. Sihitaji mtu awe anatembea tembea. Lakini zaidi natamani uwe unaandika kile ambacho nakifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na mahali unakiandika kile ambacho nakufundisha ili kiendelee kukusaidia wakati mwingine. Amen. Leo ikiwa ni Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 7 2022, ikiwa ni siku ya 205. Ni siku ya 205 tangu mwaka 2022 umeanza. Kati ya siku 365, kwa tumebakiwa na siku 160 kumaliza mwaka. Tumebakiwa na siku 160 kumaliza mwaka. Kwa hiyo unaweza kuanza kutafakari mimi tangu mwaka umeanza hadi sasa hivi umekuwa kiroho kwa kiwango gani? Okay. Mabadiliko yaliyoko kwenye elimu yako ukiwa form 2, ukiwa form 1, form 3, form 4. Kuna mabadiliko gani tangu ulipoanza mwaka hadi sasa? Je, uko vile vile ile tabia yako uliyoingia nayo mwaka 2022, ulioanza nayo mwezi Januari, ndio uko vile au imebadilika? Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha kufikiri, bidii ya kusoma na mambo mengine, je, iko vile vile au imebadilika kuwa mbaya zaidi au nzuri zaidi? Amen. Tathmini ikiwa tayari tumeshapita nusu mwaka. Tulipokuwa tarehe 1 mwezi wa 7 tulianza mwaka, tuko katikati. Lakini sasa tumeshasogea kidogo katikati ya mwaka. Kwa hiyo anza kutathmini. Lazima ujifanyie tathmini binafsi ili iweze kukusaidia na uweze kuzidi kukua kiroho. Kwa sababu unapofanya tathmini unagundua wapi ulikosea. The next time you go ahead. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kichwa cha somo siku ya leo kinasema jifunze kwa bidii. Jifunze kwa bidii kutaka kusikia sauti ya Mungu. Jifunze kwa bidii kutaka kusikia sauti ya Mungu. Jifunze kwa bidii kutaka kusikia, kutaka kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Hebu sema sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Natamani niisikie. Bwana Yesu asifiwe. So lengo la somo hili asubuhi ya leo na dakika chache tunataka ili kusaidie wewe kuwa na uwezo wa kupokea baraka za Mungu katika maisha yako, katika elimu yako na katika kila eneo. Uweze kupokea baraka za Mungu katika maisha yako, katika elimu yako. Huwezi kupokea baraka ama kufanikiwa kama hautasikia sauti ya Mungu na kutii maelekezo ya Mungu. Lazima uwe mtiifu na msikivu wa maelekezo ya Mungu ambayo anakupa ili yakusaidie kupokea baraka. Sababu baraka ziko ndani ya kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisikilize vizuri, itakusaidia kijana mwanafunzi, itakusaidia sana. Kwamba vijana wengi siku hizi hawataki kusikia. Hawataki kusikia. Kama ni mwanafunzi pale shuleni hutaki kusikia. Viongozi wakitoa maelekezo mbalimbali hutaki kuwasikia. Okay, mwalimu akiwa darasani anafundisha, anatoa zoezi, hutaki kusikia kwa wakati unapewa maelekezo. Maana pia hutaki hata kufanya zoezi ambalo mwalimu anakuelekeza. Amekufundisha, ulikufundishika, hujataka kusikia. Lakini ameacha kazi na kazi hujataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unafikiri itakuwa ni rahisi kufaulu Kwenye hilo somo kama mwalimu hatamsikiliza, na kwa hiyo hukuelewa vizuri, lakini pia aliacha kazi hukufanya. Je, utaelewa? Na je, utafanikiwa kama hujasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika ya kwamba kwa sababu hawakusikia, hukusikia, kwa hiyo hutafanikiwa ama hutaelewa, kwa sababu ili uweze kuelewa lazima usikie, na katika kusikia lazima usikie vema. Yawezekana ukawa umesikia lakini hujasikia vema. Kwa hiyo bado kuna uwezo kuwa na hali ya kutokuwa na usikivu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati unakuta mwanafunzi anasema huyu mwalimu hana akili, kwanza hata somo lake sielewi. Yaani huyu mwalimu hata mimi ninamzidi, yaani hapa ninamzidi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi huyu mwanafunzi Mungu amemweka huyu mwalimu hapo kwa kusudi, ili akusaidie wewe kufikia lengo. Mungu ndo kamweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni Mungu amekuweka, kwa hiyo uwe una uhakika ya kwamba Mungu kuna vitu vya kwako ili ufanikiwe, anavipitisha kwa mwalimu wako, anavipitisha kwa mwalimu ili vikusaidie na uweze kufanikiwa au kupokea baraka zile Mungu ambazo amekusudia wewe uzipokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu anapitisha vitu ambavyo vimebeba siri ya mafanikio yako kwa mwalimu wako, halafu huyo mwalimu ambaye wewe unamdharau, wewe unasema hata mimi namzidi, huyu mwalimu hafai, kwanza wewe akifundisha simuelewi. Je, utaweza kusikia kama atakupa maelekezo ambayo ndani yake yamebeba ufalme wa Mungu? Utaweza kusikia? Utaweza kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kusikia? Kwa sababu huwa na uhakika ya kwamba kila ambacho mwalimu atakizungumza huwa na utapuuza. Huwa na uhakika utapuuza. Kwa nini? Huyo mwalimu kwanza humpendi. Kwa hiyo mtu ambaye humpendi huwezi kumsikiliza. Kwa hiyo kama Mungu akipitisha vitu vya kwako kwake, huwa na huwezi kuvipokea na kwa hiyo utapishana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hujanielewa. Fanya tathmini shuleni kwenu. Wale wanafikiri wajanja sana, waangalie darasani wanakuwa wangapi? Lakini cheki wale watulivu ambao wanakaa kwenye hekima ya kimungu, mawazo yao, ufanisi wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninazungumza na wewe asubuhi ya leo, nataka ujue hichi kitu na kikusaidie, kwa sababu kama Mungu alisema mshikeni elimu, msimwache aende zake, lakini Mungu aliona anaye walimu ambao watakuja kukufundisha wewe na kukusaidia kusogea mbele na kupiga hatua nyingine. Lakini leo huyo huyo mwalimu ambaye Mungu kamweka kwenye nafasi ili akusaidie, unamdharau, humheshimu. Je, utafanikiwa? Maana lazima uwe na uwezo wa kusikia. Uwezo wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani unajua vijana wengi wakishafika level ya sekondari wanajionaga basi ndio wako matawi sana. Inafika wakati wanawadharau hadi wazazi wao. Akiona mzazi wake ni mlevi anasema huyu mzee hana dili. Akiona mchawi, akiambiwa ni mchawi, anaona sasa hapa mama sasa ndo basi. Sikiliza nikwambie, mama yako ni mama. Mama yako awe mlevi awe mchawi ni Mungu wa pili duniani. Ni Mungu wa pili. Usije ukafanya kosa ama ukakosea hata kidogo kumdharau mama yako kwa sababu tu eti una hata muonekano, kwa sababu wewe unapendezaga pendezaga. Kwa hiyo mama yako huwa muda mwingi yuko amechafuka chafuka. Kwa hiyo wakati mwingine hata kuwa naye tu unaona ni shida, hata wakati mwingine kutembea naye njiani unaona ni shida. Sikia nikwambia asubuhi ya leo, mama ni mama tu, awe mlevi awe mchawi awe kila namna ya udhaifu atakayokuwa nao, mama ni mama. Na huyo huyo mama yako awe mchawi awe mlevi awe na tabia nyingine, kwa sababu alikuzaa na ulipita kwenye tumbo lake, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atapitisha vitu vya kwako kwake ili wewe uweze kufanikiwa, uweze kusogea. Kuna vitu Mungu atapitisha kwake, hana namna nyingine na Tisha kwa mzazi wako, uwe na uhakika. Kwa hiyo usije ukamdharau. Kwa hiyo nataka nikusaidie hivi kwamba hebu jitahidi kusikiliza, jitahidi kusikiliza, jitahidi kusikiliza, itakusaidia, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usije ukafanya kosa. Kuna wengine hadi wanawalaani wazazi wao. Nasema leo ningejua nisingezaliwa na huyu mama ama na huyu baba. Huyu baba yaani hafai. Hafai. Sikiliza nikwambie, kwenye ulimwengu leo ukishasema hafai, unajua neno linaumba. Neno linafanyaje? Kwa hiyo utakaposema hafai katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unapokea. Hebu sema unapokea. Ulimwengu wa roho unafanyaje? Unapokea. Kwa hiyo ukishapokea unatunza. Kwa hiyo itafika wakati kila unapotafuta bidii kuvuka mahali fulani hauvuki. Kwa nini? Neno lilipokelewa likahifadhiwa. Kwa hiyo kila utakapotaka kusogea pale mahali linakukumbusha kwamba ulisema hafai. Okay. Wakati mwingine kwa sababu huna uwezo wa kusikia, unaweza usisikie, lakini unaona kama kawaida maisha yanaenda, direction inapotea, lakini unaona sawa. Kwa nini? Lile neno limetunzwa na linafanya kazi ya kwamba ulisema hafai. Kwa hiyo usishangae anakuwa mbali na wewe. Mzazi anazidi kuwa mbali na kama hakuoni vile yani. Nini kimetokea? Ulishasema hafai. Ulishasema yani baba, yani basi usimpendi. Ulishasema. Kwa hiyo usishangae anapozidi kuwa mbali zaidi, ni kwa sababu ulishasema humpendi. Kwa hiyo lile neno kwa ulimwengu wa roho likapokelewa ya kwamba humpendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nahitaji upokee huo ufahamu, upokee haya maarifa yakusaidie unapokaa namna hii, unapokuwa katika masomo ya kwako, unapokaa namna hii, unapokuwa pale shuleni, unapokaa namna hii, unapokuwa kila mahali upo, ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, ukiwa kanisani na mahali pengine, nataka uwe na uwezo wa kusikia maelekezo ya Mungu tena kwa bidii, ili yakusaidie kusonga mbele, ili yakusaidie kufikia katika kusudi la Mungu, ili yakusaidie kusonga mbele, ili yakusaidie ufanikiwe katika maisha yako. Na mwisho wa siku ukifanikiwa wewe, natamani wafanikishe na watu wengine. Ndio kusudi la Mungu. Kwa sababu Mungu anapokufanikisha wewe, anataka wewe wafanikishe watu wengine kutoka mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine mnawadharau hata viongozi wenu mashuleni, viongozi wa UKWATA katika vipindi vya dini wanahimiza, kiongozi yule kwanza mwenyewe tu, kiongozi mwenyewe mzembe. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi mwenyewe amekaa legelege. Unaona uhakika mambo yataenda legelege kwa sababu umetamka legelege. Yaani unapozidi kutamka udhaifu, unapotamka udhaifu juu ya jambo fulani ndivyo utakavyokuwa. Yaani iko hivi, unaposema mimi siwezi kitu fulani, ulimwengu wa roho unapokea na ndivyo itakavyokuwa. Si unaelewa? Ukisema ni somo gumu, ndivyo ulimwengu wa roho unapokea na litakuwa gumu. Na kwa hiyo kila ukijitahidi kusoma ulielewa. Ukijitahidi kusoma utasoma unasahau. Unasoma unasahau. Wakati mwingine ukisoma haviendi, wakati mwingine haviingii kabisa. Nini kimetokea? Ulishasema somo ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko sawa? Tuko sawa? Nisikilize vizuri, itakusaidia. Yamkini isikusaidie sasa, lakini baadaye utakapokuwa na uwezo wa kusikia itakusaidia, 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 itakusaidia. Okay, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Sura ya 28 ule mstari wa kwanza. Sura ya 28 ule mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya wapi? Ya dunia. Itakuwa utakapo sikia. Hebu sikiliza hapa. Itakuwa utakapo, Okay, kwa wale wanaosema Kiswahili wanaelewa nini maana inapo sentensi ikishaanza itakuwa. Maana wakati ujao, si ndio? Wakati ujao. Kwa hiyo huo wakati ujao maana ni sasa hivi, maana bado huna uwezo wa kusikia. Sasa hivi maana una uwezo wa kufanyaje? Wa kusikia. Ila hapo baadaye utakapokuwa na uwezo wa kusikia. Utakapokuwa na nini? Na uwezo wa kusikia. Mungu anasema ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya wapi? Ya dunia. Kukutukuza maana ni? Maana ni kupokea baraka, kukuinuliwa, kufanikiwa katika kila eneo. Kama ni kwenye tabia uko vizuri, kama ni kwenye masomo uko vizuri, kama ni hekima unayo. Kwa hiyo unazidi kusonga mbele, unafanikiwa, unasonga, unazidi kustawi katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kufanikiwa. Ukienda kusoma hapa mbele, anasema, kusoma mstari wa pili pale, anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wako wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako na mifugo na vitu vingi ameenda kuorodhesha pale, vitu vingi sana. Maana nini? Utakuwa, kwa lugha rahisi, utakuwa kichwa si mkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kichwa na si mkia. Hebu sema mimi ni kichwa kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie kuanzia leo niwe na uwezo wa kusikia sauti yako. Nisaidie nisikie sauti yako katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Amen. Uwe na uhakika kwamba Mungu atazungumza nawe. Uwe na uhakika ya kwamba Mungu atazungumza nawe. Na kwa hiyo sharti uwe na uwezo wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, unawezaje kusikia? Unawezaje kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Warumi 10:17. Hebu soma Warumi 10:17. Unawezaje kusikia? Hivi Mungu anapozungumza, ninawezaje kumsikia? Kumsikia. Nawezaje? Nawezaje kumsikia? Warumi 17, 10:17 inatueleza pale. Ninawezaje kusikia?
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi imani chanzo chake na kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo,
Hebu rudie hicho kipengele cha pili. Na kusikia, kusikia. Hebu rudie hicho kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Aha. Huja kwa neno la Kristo. Amen. Kusikia huja kwa neno la nani? Okay. Ndio maana Biblia Kumbukumbu la Torati 28 inatuambia hivi, itakuwa utakaposikia, itakuwa. Maana hivi, wakati utakapokuwa umeweka neno la Mungu la kutosha ndani ya kwako, utakapokuwa umeweka bidii ya kutafuta maarifa, ndipo utakapokuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo iko hivi, nikusaidie hivi kwamba hivi si kila ambacho nakisikia huwa kinaleta kitu kinaitwa imani ya kimungu ndani ya kwako. Unasikia vya duniani, lakini unasikia vya mbinguni. Vyote unavisikia masikio ya kwako. Vinasikia ya duniani, vinasikia ya mbinguni. Lakini kipi kimekuwa interested ndani ya kwako ambacho unapenda kusikia? Kwa sababu leo hii utakutana na Mkristo ambaye kwenye simu yake zimejaa nyimbo za Bongo Flava, lakini tu hata kama hana simu, ukisikiliza muziki anapenda kusikiliza, anapenda kusikiliza muziki ya Bongo Flava. Akikaa nyumbani kwao amefungulia TV yao, anasikiliza muziki ya Bongo Flava, anasikiliza muziki ya duniani, hataki kusikiliza habari za Mungu. Lakini huyu mtu yeye anajiita ni Mkristo, anajiita ni ameokoka kabisa, anasema mimi nimeokoka kabisa, ninampenda Yesu. Lakini ukiangalia matendo yake, ukiangalia mwenendo wake, hauendani na hicho anachokiongea. Sikia, kwa sababu anasema hivi ya kwamba imani pasipo matendo imefaje? Kwa hiyo huwezi kusema unampenda Mungu.
Inakujaje? Mungu ana wivu, na kwa hiyo hapendi uwatumikie mabwana. Umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu peke. Umeamua kuwa wa duniani, itumikie dunia peke. Usichanganye, usichanganye, sio mguu nje mguu ndani. Sasa mwisho wa siku Yesu akija utakuwa wapi? Eti Yesu akija utakuwa wapi? Kwa hiyo si kila ambacho nakisikia huzaa imani ya kimungu, ila inategemea unachokisikia kinatokana na nani. Kama na dunia, uwe na uhakika cha kimungu cha Mungu wa dunia. Kama ni cha kimungu, maana atakuwa kimebeba ufalme wa Mungu wa mbinguni. Amen, amen, amen. Tuko sawa, tuko sawa. Mwambie jirani yako, karibu tujifunze, karibu tujifunze, tunajifunza. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba ili uweze kusikia, penda kujifunza neno la Mungu, penda kujifunza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu limebeba kila kitu ndani yako. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 5, neno la Mungu linasema hivi: kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Okay, imani ni nini? Imani ni nini? Ni kuwa na hakika. Waebrania sura ya 10 sura ya kwanza. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unapokuwa umekaa mahali